Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Sasa leo tumwangalie jini ambaye anayeitwa Mukhairati. Jini wa leo tutakayemwangalia anaitwa Mukhairati, ni jini wa kike la kuleta pesa na kuleta jambo lolote unalolihitaji kwa wakati. Jini la pesa ni jini huyu ni mwanamke na jini huyu ni mzuri sana katika miongoni mwa majini. Kikubwa kama unahitaji kuwasiliana na Babu Bidabida, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Tunazo pete za mali na utajiri kwa wale wanaohitaji, tunaziuza kwa shilingi 2,500,000, ni sawa na pesa za Kikenya, ni sawa na 117,000 za Kenya. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji pete za mafanikio za haraka za ndagu, kwa hiyo karibu kujiunga na chama chetu. Nunua pete zetu kokote ulipo, kama uko nje za nchi unatumiwa, kama uko ndani za nchi basi una uwezo wa kutumiwa pia ama kufata pete yako. Kikubwa kuzingatia, unatuma pesa cash then unatumiwa mzigo wako inshallah kheri. Kwa hiyo kama unahitaji kuwasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765458910 au wasiliana na namba za ofisi za Babu Bidabida 0718946668. Tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka round about msikitini hapa. Uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja, pia vile vile tunazo dawa za maradhi mbalimbali. Na usikose group langu la malipo kama wewe kweli una nia ya kujiunga na kuna mimi ili kujifunza, basi kuna group la shilingi 5,000 kiingilio. Okay. Jini huyu ni mwanamke, lakini jini huyu baba yake anaitwa Obero. Baba yake anaitwa Obero na mama yake mzazi anaitwa Haira. Mama yake mzazi jini huyu Mukhairati anaitwa Haila. Huyu mtoto mwenyewe anaitwa Mukhairati, yani tutakayemzungumzia leo anaitwa Mukhairati. Jini huyu ni mzuri sana na ana faida nyingi kushinda hasara zake. Jini huyu Mukhairati ni mtoto wa mwisho wa mzee Obero. Kiumbe huyu Obero ni ana faida nyingi sana, lakini tutaona kazi zake, ila leo tupo kwa Mukhairati. Mzee huyu alioa wake wawili, ina maana mpaka sasa inawezekana akawa na wake wawili. Mmoja anaitwa Haila, mwingine anaitwa Yeti. Sifa za Haila, kama ukiwa naye utaweza kutunga nyimbo papo hapo na zikawa hiti sana mtandaoni, ama zikawa hiti sana katika masikioni mwa watu. Endapo mtu atakapoirudia kuisikiliza nyimbo yako kwa mara mbili aidha mpaka mara tatu, hakika atakumbwa na jini huyu Haila na atamshawishi kuipenda nyimbo yako. Hata kama ukiwa unaimba mawe mawe, basi nyimbo yako itahiti kweli, lakini itakuwa haina maana yoyote kwa sisi wazee wazima ambaye tunayejielewa. Kitu cha msingi cha kuzingatia pia, Haila ana kafara zake, Haila pia ana mwiko yake. Then kama unahitaji kukaa naye riadha, basi unaweza ukakaa naye. Lakini pia sifa ya Yeti, ukiwa naye utaweza kucheza na kiumbe yoyote, awe binadamu au mnyama, nyoka, wadudu na kadhalika katika hii dunia. Na wanyama wote watakupenda wewe kama wewe ndio ngekewa. Na wazuri sana huyu Yeti, pete zao tunazo kwa wale wanaohitaji kugombea nafasi fulani. Pete zake huwa tunauza kwa shilingi milioni 4 za Kitanzania. Kwa hiyo kama ukihitaji kuwa na sifa mitandaoni, kupendwa na watu kila ukipita Babu Bidabida, Babu Bidabida, otherwise ina maana sehemu yoyote, kumiliki pesa za aina yoyote, hata kama ukihitaji binadamu kuwa juu kupita binadamu wenzako, basi Yeti anafaa sana sana sana. Lakini pia tuangalie sifa za Obero. Obero ni kiumbe mwenye sura mbaya na ana mapembe marefu kama jini Haili. Huyu Haili ni mtoto wa shetani, ana uwezo wa kukupa utakacho papo hapo, ila na yeye atachukua kafara yake papo hapo, na anatumia damu ya watu wanaokuzunguka. Tena anahitaji kuanzia watu watatu.
Kila baada ya miaka 10 utatoa kafara ya watu watatu wanaokuzunguka. Utakuwa tajiri mkubwa sana katika dunia hii, lakini uwe na cha kumjibu Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Ila leo tunamwangalia jini huyu ambaye anaitwa Obero. Jini huyu ni jini pia ana mambawa. Mbawa zake ni ndefu sana na ni pana kama za popo. Unavyomuona jamii ya popo, basi mbawa zake naye ziko hivyo hivyo, na ni mweusi sana, ila wake zake ni weupe kama Wahindu. Wana nywele ndefu nyororo na ngozi yao ni nzuri yenye warara, yani ina maana yenye kutereza na kadhalika. Jini huyu ana uwezo wa kukupa kitu pasipo na chochote kile, yani kuwa na kafara yoyote. Ana uwezo wa kukupa kitu chochote unachokitaka pasipokuwa na kafara yoyote. Kikubwa cha kuzingatia, ukimuhitaji jini huyu kukaa naye liaza, lazima uwe na kipande kimoja kikubwa cha dhahabu au almasi. Kama ukimtaka jini huyu, basi pata kipande cha almasi au dhahabu, hiyo ndio kafara yake. Unaweza ukatengenezewa na mambo yakawa safi kabisa. Sasa jini huyu hususani Yiti ana madhara makubwa, tena makubwa sana. Nikumbuka mwaka 2017, kama miaka mitatu au minne mitano iliyopita, nilipokuwa kwa mwalimu wangu tunasomea, maana huwa ukihitaji kusoma tiba kama mimi ninavyowafundisha watu na wakusanya sehemu moja kwenye grupu, ina maana nawafunza tiba watu baadhi baadhi, ina maana nawafunza tiba kadri siku zinavyokwenda, natoa somo, ina maana nikitoa somo wanafunzi wanalizingatia na wanafanya experiment. Lakini sasa kuna somo lile la vitendo, kama mimi nilivyoanzisha ile 1,500,000 kujifunza kwa vitendo. Kozi ni miezi miwili au mwezi mmoja kulingana na wewe akili yako. Kwa hiyo unajifunza kwa vitendo. Au kwa wale ambao wenye grupu hili niliolitoa la shilingi 400,000, kozi miezi mitatu mpaka 6 kulingana na wewe kichwa chako, unajifunza kwa vitendo pia, lakini tofauti na 1,500,000, ina maana kuwa kwamba wewe ambaye utakayejifunza muko pamoja. Lakini sisi tulivyokuwa tunajifunza tups, ina maana tunaenda kwa mganga, tunakaa ambaye mwenye sifa kama huyu mzee mpaka alifikia kumuita babu yangu, ina maana anaitwa mzee Chilemela Ndembo. Jina hili Chilemela Ndembo ni jina la kiazi cha mlangamia, ndio kinaitwa Chilemela Ndembo, lakini yeye ndio jina lake, alikuwa anawika sana miaka hiyo. Kwa hiyo kipindi tunavyofundishwa sasa, nipo kwa mwalimu, tunafundishwa jinsi ya kumjua jini huyu ambaye ukoo wa mzee Chime, yani hawa majini wote ambao Obero, Haila, Mohairati, Yiti na huyu hapo Hail, wote wanatokea kwa ukoo wa mzee Chime. Huyu ndio jini mkubwa sana, ila leo hatupo hapo kwa kumzungumzia jini huyo mzee Chime, lakini leo tutamzungumzia Yiti. Kisa binadamu huyu ambaye alimuita, tulivyofundishwa jinsi ya kumuita Yiti na tulivyosoma sifa zake kuhusu kwamba anatoa tuseme ngekewa bwana kijana huyu ambaye anaitwa Rashidi Matu, yani jina lake alikuwa anaitwa Rashidi kama sikosei Maturike, na alikuwa best yangu sana, Mwenyezi Mungu amtoe mchanga kabli huko alipo. Kwa hiyo alikuwa amemuita jini huyu, alivyomuita jini huyu kwa bahati mbaya au bahati mzuri, jini huyu alivyofika kwa siku moja tu alimkubalia sana, lakini alikuja kwa jumbile la nyoka. Alikuja katika jumbile la nani? La nyoka. Ina maana huyu jamaa Rashidi akakimbia. Alivyokimbia yule nyoka akamng'ata na kumnyonya damu zote mwilini na akadondoka hapo hapo na akafa hapo hapo. Kwa hiyo mwalimu wetu hapo ndo kaanza kuingia mkosi na ndio tukaanza kuseparate kila mmoja kwenda sehemu zake, kwa sababu mwalimu akaona kumbe wengi tuna masihara. Kwa hiyo jifunzeni, sio kila kitu kikisikia sikia tu unapenda kujaribu, badala ya hapo kumbe una kimoyo chenyewe cha mayai. Sana sana nyinyi wajumbe, kama mkiona hizi tiba tunazozitoa ni haziwafai, basi piteni kushoto, wanahitaji kuzifata mpiteni kulia, mupite na mimi. Kikubwa usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Kama unahitaji pete za mali za utajiri kwa 2,500,000 ni sawa na shilingi 117,000 za Kikenya. Kwa hiyo wewe unahitaji, njoo uchukue pete zako ukapate manufaa, ujiunge na chama chetu.
Kwa hiyo kikubwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tena zaidi ya sana sana sana. Kwa hiyo tumeangalia fununu za sifa za jini huyu Mukhairat. Kwa hiyo sasa tuangalie jinsi gani ya kumpata jini Mukhairat. Jini huyu Mukhairat lazima kwanza ukimuhitaji akupe pesa, mali, utajiri, lazima ufunge naye ndoa. Kwa hiyo wewe unahitajika umuoe jini huyu ndio akupe pesa au vitu utakavyo wewe. Maandalizi: chumba chako kiwe kisafi, pulizia manukato ya kunukia kila haraka, yani kila wakati ambao wewe unahitaji kufanyaje, unahitaji kukaa riadha yako. Kwa hiyo kila wakati utakuwa unapulizia manukato. Pia choma ubani mzuri kila wakati, nuia utakavyo kila wakati. Usifanye mapenzi kwa muda wa siku 5 kabla ya kukutana na jini wako, ina maana kabla ya kukaa riadha yako. Na siku yake ni siku ya Jumatatu usiku kuanzia saa 6 ndiyo kazi inaanza. Sawa sawa? Andaa nia yako kabla ya kumuita jini wako. Kikubwa ni nia yako. Je, unamuita huyu jini kisa nini? Unataka nini? Sasa basi, siku ya Jumatatu kuwa msafi, vaa nguo white ya nyeupe. Baada ya hapo kaa ndani siku nzima kuanzia labda utakavyoamka mpaka, ina maana jitahidi siku hiyo uamke mapema, saa 12 au saa 11. Badala ya hapo anza nyiradi zako mbalimbali, au kaa ndani, anza kufanya mambo yako mbalimbali, zima simu ili mradi isije ikakuletea hitilafu. Na usitoke nje, labda kutoka kwenda msalani na kurudi ndani, kuongea na watu, usipende kuongea na watu, aidha labda ni familia yako tu. Kwa hiyo badala ya hapo sasa utakuwa unachoma ubani, unanuia vile unavyotaka wewe Mukhairat, na kuita mimi fulani fulani hivi na hivi. Kwa hiyo utakuwa unanuia kama hivyo yani, vile unavyotaka wewe. Badala ya hapo sasa ikishafika usiku au kabla ya hapo, ina maana ikishafika kila baada ya kipindi cha swala, ina maana ukisikia swala ya saa 11, ina maana unahitajika umuite jini wako kwa kumchomea ubani. Unachoma ubani, unasema Mukhairati binti Obero ibn Haili. Sawa sawa? Mukhairati binti Obero bin Haili. Mukhairati binti Obero bin Haili. Ina maana kama unaweza, una uwezo wa kumwekea mzee Chime. Kwa hiyo hapa utasema Mukhairati binti Obero bin Haili bin Chime. Mukhairati bin Obero bin Haili bin nani? Bin Chime. Kwa hiyo utasema hivyo mara 111, na usiku ukiwa unahitaji kumuita jini wako kuanzia saa 6 mpaka asubuhi, na maana wewe utamuita kuanzia saa 6, utasema bila idadi Mukhairati binti Obero bin Haili, Mukhairati binti Obero bin Haili bin Chime. Kwa hiyo utasema hivyo kwa mula wa takribani masaa kadhaa au dakika kadhaa mpaka atakapokuja jini wako. Na jini wako huyu pindi atakapokuja, nyumba utaisikia dalili ya kwanza, kama umeme ulikuwa unawaka basi mtaa mzima umeme utazima. Kwa hiyo pindi utakapozima umeme hadi hapo kwako umeme utazima. Badala ya hapo ndani kwako kutatokea kama nuru au mwanga, na jini wako atatokeza mbele yako. Jini wako atakuwa ni mzuri sana. Jini huyo Mukhairati ni jini mzuri ambaye maumbile yake kifuani ni yamesimama. Kwa wakazi wa Tanzania, vijana wa Tanzania wanakuambia ni kifuani saa 6. Kwa hiyo ina maana kuwa kwamba atakuwa ni saa 6, mwenye kaumbo fulani hivi, si mrefu sana na wala si mfupi sana, ni kama mtu mwenye urefu wa futi 5 na nchi zake kadhaa, lakini ni mtu mwenye umbile moja zuri sana, lakini ni mtu ambaye mwenye mikucha, kucha zake ni ndefu kama vile unavyoona vampire, lakini ni mwanamke ambaye mwenye pua ndefu kama ya Kisomali na sura yake ni ndefu kama vile unavyoona watu wa kizungu na kadhalika. Yani ni mtu fulani hivi ambaye aelezeki, yani kwamba hata kama ukichukua picha ya binadamu fulani kufananisha na yule uweze ukapata picha, ila mimi nakuelezea. Kwa hiyo wewe uelewe kwamba je, vuta taswira kwamba kiumbe huyu atakuwa na sura gani, na pia atakuwa amevaa gauni ambalo ni la kushonesha.
kama kwa fundi cherehani, so special ni la kushonesha ambalo litakuwa kama la mgongo wa wazi, na katika mkono wake wa kushoto atavaa ring. Hiyo ring itakuwa ni ya dhahabu, yani kembe, pamoja atavaa pete yenye vito vitatu, kito cha kijani, kito chekundu, kito cheusi, na hiyo pete itakuwa pia ni ya dhahabu. Badala ya hapo akifika atakusalimia, akisha kusalimia atakuuliza, ewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu, umeniita unahitaji nini? Kwanza unaitwa nani? Mimi kwa jina naitwa Mukhairati bin Obero. Wewe unaitwa nani? Utasema kwa jina naitwa labda Babu Bidabida au Babu binti Sakina bin Sakina, au Ashura binti Saide. Kwa hiyo vile utakavyosema wewe sasa, yeye atakuambia sawa, kama umeniita, je, unahitaji nini? Kwa hiyo wewe utamwambia kwamba bwana, mimi nahitaji pesa, nahitaji mali, nahitaji utajiri kutoka kwako na tuwe marafiki. Badala ya hapo atakwambia mimi nahitaji unioe. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wanaume. Sawa? Hii ni kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo mimi nahitaji unioe. Badala ya hapo wewe utamwambia hapana, mimi siwezi nikakuoa kwa sababu sina pesa. Yule kiumbe wako atatabasamu na kucheka. Badala ya hapo atakwambia pesa si tatizo. Atatoa kembe lake na atakukabidhi kembe hilo, atakwambia nenda kauze hili ili mradi upate pesa ya kuja kunioa mimi Mukhairati. Badala ya hapo wewe unaweza ukaenda kwenda kuuza kembe lako hata kesho, na kama hujui sehemu ya kwenda wanapouza vitu vya dhahabu, basi utasema mimi sipajui sehemu wanapouza vitu vya dhahabu. Yeye anaweza akakuelekeza mnunuzi sehemu unapopatikana, mpaka huyo mtu anaweza akafanya mazingira yake mpaka ukakutana naye hiyo kesho katika mazingira ya kutatanisha sana, mkionana na ana uwezo wa kununua. Hakikisha kwamba hizo pesa utakazozipata aidha ziwe milioni 100, ziwe milioni 50, ziwe milioni kadhaa. Ndugu, usije ukazitumia hizo pesa kwanza mpaka ukutane naye yule kiumbe wako. Na siku ya kukutana naye ikishapita siku ile, ina maana siku ya Jumanne ndio utaenda kuuza mali zako au Jumatano, atakuja siku ya Alhamisi kuanzia usiku saa 6 na kuamkia Ijumaa. Badala ya hapo akija kiumbe wako atakuuliza pesa ziko wapi, utamuonyesha. Ndo hapo atakwambia katika pesa hizo mimi labda naomba unipe 2000 tu ambayo ndio mali yangu. Kwa hiyo utampa shilingi 2000 yake, na badala ya hapo sasa atakupa ile pete ya dhahabu yenye vito vitatu, kito cha kijani, kito chekundu na kito cheusi. Akishakupa ile pete utakuwa unaivaa na itakufiti vizuri. Hiyo ndio itakuwa simu ya kuwasiliana baina yako na jini wako Mukhairati. Na atakufundisha jinsi ya kuwasiliana naye, maana utamwambia, je, umenipa pete, mimi tutawasiliana vipi? Badala ya hapo atakuelekeza jinsi ya kuitumia, na badala ya hapo sasa zile pesa wewe utazitumia katika matumizi yako binafsi. Chonde, usije ukazitumia hizo pesa pasipo kuambiwa kwamba bwana wewe umeenda kuuza kembe ukaona bora nilikimbie Mukhairati, leo hii mimi nishakuwa tajiri. Umezitolea macho, kwa msemo wa vijana wa Tanzania, umezitolea macho, umezikurupukia hizo pesa. Ndugu yangu, kuokota makopo kuna kuhusu tena, adhabu yake kubwa kutia kichaa kabisa. Kwa hiyo ndugu, kikubwa usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Somo hili nimelitoa Wakristo wengi walilalamikia babu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama wewe unaweza njia hii fanya. Sharti lake kubwa ni kusisitize kila siku ya Alhamisi na Jumanne lazima ufanye naye tendo la ndoa. Atakuja mfanye tendo naye la ndoa, na kiumbe huyo atakuona wewe na wewe utamuona kiumbe wako. Wewe tu ndo utakuwa na uwezo wa kumuona kiumbe wako. Kuhusu mkeo yeye hatojali, kuhusu nini yeye hatojali. Kikubwa umkidhie haja zake kama wewe anavyokukidhia na kama unavyomkidhia mkeo kukutana naye kwenye tendo la ndoa. Sasa isitokee siku ambayo yeye anahitaji kukutana na wewe katika ndoa, alafu wewe sasa unaleta mapepe mapepe yako kwamba mimi sijui leo sijisikii vizuri hivi. Ndugu, utafilisika mara moja. Yaani huyu uzuri wake anakupa pesa chapu na atakufundisha jinsi ya kupata pesa, na uzuri wake pesa zake akiamua kuondoka nazo mzee, yani mpaka utaokota makopo chapu tu. Kwa hiyo kikubwa kuwa naye makini. Kama unaamua kuwa makini, kuwa makini. Kubwa usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa hapa roundabout Uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, tunauza jumla na rejareja dawa zote. Kwa hiyo ni wewe tu ambaye unahitaji kufungua duka la dawa au unahitaji kuongeza madawa. Tunauza mafuta ya jumla na rejareja kokote pale na tunatuma mizigo ndani na nje ya Tanzania. Kwa wewe unahitaji kujiunga na mimi kwenye grupu langu, kuwasiliana na mimi anytime, basi usisite kutuma pesa yako shilingi 5,000 au shilingi 400,000 au 1,500,000. Kwa hiyo usisite, kwa wewe unahitaji kuokoka na maisha, kuponyeka na maisha, tunazo pete za utajiri ambazo tunauza kwa 2,500,000. Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu awatakie na atufanyie wepesi. Bye bye, asanteni sana. Usikose kunifollow Instagram, natumia Babu Bidabida. Pia usikose kunifollow Facebook, natumia Babu Bidabida. Lakini usikose kunifollow kwenye Blogspot, na andika www.babubidabida.blogspot.com, utapata masomo yangu. Bye bye, asante sana.